Tupo katika sura yetu ya saba hii, Suratul A'raf, na leo tunaondokea kwenye aya yake ya 88. Tunazungumzia kisa cha Nabii Shuaib alayhi salam. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, walisema waheshimiwa wenye kibri waliokataa habari ya tauhidi na kumkubali Shuaibu kama mtume. Walimuonya onyo la mwisho, ambayo hayo yanaitwa ni maamuzi ya kitaifa. Serikali imeamua, ya Shuaib, ewe Shuaib. Yani anaitwa hivyo Shuaib, ni raia wa kawaida tu. Lanukhrijannaka ya Shuaibu min qaryatina, lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakutoa wewe Shuaibu. Walladhina amanu ma'aka, na si peke yako wewe na hao waliokukubali mtatoka katika nchi yetu. Min qaryatina, kwenye nchi yetu. Au la ta'udunna fi millatina, au salama yenu, acheni dini yenu mkubaliane na mila na ustaarabu utamaduni wetu, dini ya wazee wetu. Mmoja katika mawili wachague dini yao hapo marufuku, au waking'ang'ania dini yao nchi hiyo watoke, wakatafute pahala huko wakatekeleze dini yao. Nchi zina wenyewe na wenyewe bado wapo mpaka kiyama watatawala tu. Qala Nabii Shuaibu akasema, awalau kunna karihin, hivi turudi katika dini yetu, dini yenu japo tunaichukia. Dini yenu sisi hatuipendi. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum, tutakuwa tumezua uongo kwa Mola wetu Allah tukirudi kwenye dini yenu. Yani tumezungumza kitu alafu tukikatae wenyewe, tunalingania kitu alafu wenyewe tukitupe. Tunasema anastahiki kuabudiwa ni mmoja, alafu tukubali esi kweli we wako wengine wanafaa. Itakuwa tumezua uongo sasa kwa Allah, kile tulichokihubiri itakuwa sio kweli. Hatuwezi kurudi kwenye mila yenu baada idh najjana Allahu minha, baada ya kwamba Allah keshatuokoa na dini yenu hiyo, haturudi tena. Wama yakunu lana an nauda fiha, na hatupaswi kabisa sisi kurudi kwenye hiyo dini yenu, illa yasha Allahu rabbuna, labda atake Allah mola wetu. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, mola wetu amekizunguka kila kitu kwa ufahamu wake, kwa elimu yake. Yani mola wetu ana elimu na kila kitu. Ala Allahi tawakkalna, sisi tunamtegemea Allah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, alafu akawaapiza watu wake kwa kuomba nusra kwa Allah. Nabii Shuaib akasema rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi, ewe Mola wetu, hebu tupambanue, tutenganishe, tutofautishe, tutafutie nani mkweli kati ya makundi haya mawili, baina yetu sisi na baina ya watu wetu. Kwa hiyo hukumu kwa haki Mola wetu baina yetu sisi na hawa tunaopingana nao. Wa anta khairul fatihin, na wewe ndiye mfumbuzi bora wa matatizo yote. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, mpaka wamefikia hatua hiyo bado waheshimiwa hawajakubali wala hawajatishika, wanajiamini. Waqala alladhina kafaru min qaumi, wakasema waheshimiwa, Waqala almalau alladhina kafaru min qaumi, wakasema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake, wanasema wenye mamlaka kuwahutubia raia wao, raia wema, wafuasi watiifu. La inittaba'tum Shuaiban, kama mtamfuata Shuaibu, innakum idhan la khasirun, nyinyi mtakuwa mmekula hasara. Kwa hiyo walio upande wetu wakae upande wetu, waliomfuata Shuaibu wamfuate Shuaibu, lakini litakalotokea sija akalaumiwa mtu. Fa akhadhatuhum arrajfatu fa asbahu fi darihim jathimin, Allah akawaangamiza waheshimiwa na wafuasi wao, na waliangamizwa kwa tetemeko la ardhi. Fa akhadhatuhum arrajfatu, wakapigwa tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim jathimin, wote nchi nzima wakawa wamekufa kwenye nchi yao, kwenye ardhi yao, kwenye majumba yao, kwenye miji yao. Alladhina kadhabu Shuaiban, baada ya operation hiyo kukamilika, wale wote waliomkadhibisha Mtume Shuaibu, ka'an lam yaghnau fiha, utafikiri hawakupata hapo kuishi kwenye nchi hiyo. Yani jana ilikuwa nchi ina watu, activities zinaendelea kama kawaida. Baada ya kuangamizwa utafikiri hii nchi hawajakaa hapo watu. Ka'an lam yaghnau fiha, kama hawakuwepo watu kwenye hiyo nchi. Alladhina kadhabu Shuaiban, wale waliomkadhibisha Shuaib, kanu humul khasirin. Baada ya kadhia hiyo ikadhihiri wao ndo waliokula hasara. Waliwaonya wanaomfuata Shuaibu katika watu wao watakuwa wamekula hasara, lakini Allah anasema waliomkataa Shuaibu ndio waliokula hasara. Fatawalla anhum, baada ya zoezi kukamilika, Nabii Shuaibu naye akawapa mgongo watu wake, kasema nao wakati wameshaangamizwa. Waqala, na akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, laqad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nimejitahidi kwa muda mrefu kwa upole wote kukufikishieni ujumbe alionituma Mola wangu. Wanasahtu lakum, na nimetumia muda mwingi kuwapa nasaha ndugu zangu. Fakaifa asa ala qaumin kafirin, sasa lishatokea la kutokea ambalo mlikuwa mnalisubiri mnalihimiza, nitawasikitikiaje mimi watu makafiri? Kama anawaambia lililowafika mnastahiki, wala hatupaswi kuwaonea huruma. Fakaifa asa, mimi nitasikitika vipi? Niwasikitikieje ala qaumin kafirin, watu waliokufuru. Kwa hiyo mlichokitaka mmeshakipata. Habari ikawa ndio hivyo. Inshallah tunaenda katika tafsiri ya aya hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghairu. Wapita tunaposoma leo, qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, wamesema waheshimiwa wakubwa wa mji, wakubwa wa nchi, ambao kauli ya kumwabudu Allah Mola Muumba wameifanyia kibri, wamekataa, wana miungu yao wenyewe. Watu hawa kuna kauli mbili wamesema waheshimiwa, mbaya, zinachukiza, kama Firauni vile alivyokuwa na kauli mbili. Allah akasema fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Allah alimwadhibu kwa sababu ya maneno yake haya ya mwisho na yale ya mwanzo. Firauni alisema kuambia watu wake, wafuasi wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye bwana wenu, mlezi wenu, Mola wenu mkuu. Kama mnatangaziwa kuna Mungu wa kuabudiwa peke yake, ndo mimi hapa, mimi ndo top. Kama yupo mimi mkubwa kuliko huyo. Binadamu anasema hivyo. Na kauli yake ya mwisho kawaambia waheshimiwa, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Mungu ni mimi tu hapa. Mtu anawaambia watu wenziwe yeye Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Hawa watu wa Shuaibu kauli zao mbili mbaya walizosema, ya kwanza walimwambia mtume wao Shuaibu, ya Shuaibu, asalatuka taamuruka an natruka ma yaabudu abauna au an nafala fi amwalina ma nashaa innaka la anta alhalimu rashid. Shuaibu, hivi viswala swala vyako unavyosali ndo vinavyokuamrisha utukataze kuabudu ibada walizoabudu wazee wetu, au viswala vyako ndo vinakufanya uingilie kati kwenye matumizi ya mali zetu? Sisi tuna mali zetu, wewe utupangie matumizi. Hivi haifai, hivi ni haramu, msidhulumu watu, timizeni vipimo. Yanakuhusu nini mambo hayo? Hata sisi huwa tunaambiwa mambo kama haya, mnaingilia mambo ya siasa. Dini haizungumzi hivyo. Ukizungumza mambo ya watu unaambiwa unachanganya dini na siasa. Yao uwaachie wenyewe, usiwaambie kwamba hivi Mungu hataki, hivi anataka. Kwa hiyo wakamwambia, asalatuka ta'muruka an natruka ma yaabudu abauna, sala zako Shuaibu unazosali kumwabudia huyo Mungu wako ndo zinazokuamrisha utukataze kuabudu ibada walizoabudu wazazi wetu. Yani dini yao wanailinda kwa gharama zote. Au an naf'ala fi amwalina ma nashau, au sala zako ndo zinakuambia utukataze kufanya tutakavyo kwenye mali zetu, taratibu za uchumi, umiliki wa fedha, mipango ya matumizi, inakuhusu nini? Innaka la antal halimu rashid, unajifanya wewe ni mtu mpole, mwelekevu, muongofu. Kauli ya pili wakasema, ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Watu wa siku hizi wanasema ushachonga sana, yani umesema maneno mengi, porojo kubwa, lakini katika kusema yako muda wote uliosema na sisi, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, hatujayafahamu mengi katika maneno yako unaosema, naona kama unapiga kelele tu. Wa inna lanaraka fina dhaifa, alafu sisi tunakuona wewe kwetu sisi mtu mnyonge tu, wewe mtu dhaifu. Walaula rahtuka, kama si hawa ndugu zako wanafamilia wako ambao sisi tunawaheshimu. Maana hata mitume kwenye familia zao si kuna makafiri wenye nguvu. Hata mtume wetu Muhammad si mnaona kapambana kina Abu Lahabi, Abu Jahli, watu wa ndani ya familia. Sasa ambia salama yako ni kwamba katika familia yako kuna watu tunawaheshimu. Walaula rahtuka, kama si watu wako, la rajamnaka, tungilishamalizana na wewe zamani, tungeshakuua. Wama anta alaina biaziz, naelewa wewe kwetu sisi huna nguvu yoyote, huna sei, huna cha kutuambia. Kwa hiyo walifikia hatua hiyo, walimkatalia kata kata, na hatimaye ndo akamwambia achague moja, akubaliane na dini ya wazee wake au yeye na waliomkubali wahame kwenye nchi ya watu, watafute pahala huko wakaishi. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumi, walisema waheshimiwa wenye kibri katika watu wake, Yani maana yake qala ashrafu qaumihi almustakbirin, viongozi wa nchi katika kaumu yake wenye kibri walisema, almustakbirina anil imani, wale ambao kuamini Mungu walikufanyia kibri, hawamtambui Mungu muumba wala hawatambui kuwa kwake watarudi. Hadithi zote alizowasimulia mtume wao wanasema hawajafahamu kitu. Qala ashrafu qaumihi, walisema waheshimiwa wakubwa katika kaumu yake, almustakbirina anil imani billahi wa rusulihi, wenye kibri cha kukataa kumwamini Allah na mitume wake. Habari za Mungu, habari za mitume hawataki kusikia. Wana sera zao, wana miongozo yao, wana mambo yao wenyewe, hawataki kusikia habari nyingine ngeni. Walimuonya Nabii Shuaibu kwa kumwambia, lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina. Sasa tumefika mahala hatuwezi kuvumilia tena. We have reached a point of no return. Hatuwezi kukuvumilia. Lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina, tutakutimua Shuaibu na walioamini pamoja na wewe wafuasi wako kwenye nchi yetu. Au lataudunna fi millatina, au mrudi kwenye dini yetu, kwenye mila na dasturi zetu. Aqsamu ala ahdi al-amrayn, wamezungumza kwa uzito wa kiapo, watafanya moja katika mambo mawili. Lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina. Hiyo lamu ina maana ya kuweka uzito au mkazo wa kiapo. Moja katika mambo mawili chagua. Ima ikhraju Shuaibin wa atba'ihi, aidha wamtoe Shuaibu na wafuasi wake nchini, wa imma al-audati ila millatihim, kama hawakutaka hilo, salama yao warudi kufuata mila ya mji, dini ya wazee wao. Ila al-kufri ila al-kufri, yani maana yake warudi kwenye ukafiri, waabudu miungu waliokuwa wanaabudu wazee wao. Wal maana lanukhrijannaka ya Shuaibu wa man amana bika, na maana yake wewe Shuaibu na waliokuamini tutakutoeni min baini adhhurina, mbele yetu, kwenye eneo letu, nchini kwetu. Au la tarji'unna anta wa hum ila dinina, hamkutaka hivyo, wewe na wanaokufuata mrudi kwenye dini yetu. Moja kati ya hayo tutafanya, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Sasa wachague moja. Qala Nabii Shuaibu akasema, qala Shuaibun mujiban lahum, Nabii Shuaibu kasema katika kuwajibu, wala hakuambia nipeni muda nikafikiri wala nini, kawajibu hivi, awalau kunna karihin, turudi kwenye dini yenu japo sisi hatuna haja nayo, tunaichukia. Dini gani hiyo? Hivyo mimi na akili yangu najua aliyeumba, nikaabudie kilichotengenezwa na jiwe na aliyefanya ni mwanadamu. Hata nyinyi hata kusema hamkusoma, hamwezi hata kufananisha picha. Yupi Mungu kati ya sanamu hili na aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake? Aliyekuumba na wewe mtu tumboni kwa mamako kizani, hakuna hata taa, akakuwekea mishipa, macho, masikio, utumbo na kila kitu. Alafu naambie niache kumwabudu aliyeumba wakati ninamuelewa, nije niabudu unachoabudu wewe kwa sababu una nguvu. Nitaanza vipi? Kama Mtume alivyoambiwa wajibu watu wake, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu hivyo mnavyoabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma aabudu, wala na nyinyi Hamuwezi kuabudu ninavyoabudu mimi. Wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sijui hata nitaanzaje kuwaabudu munao waabudu nyinyi. Wala antum abiduna ma abudu, na nyinyi hamko tayari kumwabudu ninayemwabudu mimi, kwa sababu mngemwamini kwanza. Sasa mnadai jambo ambalo haliwezekani, na kama haliwezekani, njia sahihi lakum dinukum waliyadini, nyiendeleeni na dini yenu hivyo hivyo mlioipenda, mlioichagua, na mimi msinilazimishe kurudi kuja kwenye dini yenu, na niacheni na mimi na dini yangu, nirudi kwenye dini yenu, niabudu miungu yenu, wakati mimi ninamfahamu Mungu wa kweli. Awalau karihin, nije kwenye dini yenu japo ninachukia, japo tunaichukia mimi nao wanaonifuata. Yani maana yake atujbirunana ala alkhuruji min alwatani, munatulazimisha, munatumia nguvu kututoa sisi kwenye nchi yetu, kwenye mji wetu. Awil audati fi millatikum, kama hatutaki kutoka turudi kwenye mila yenu, kwenye dini yenu. Walau kunna karihina lidhalik, japokuwa hilo mnalodai sisi tunachukia, bimaana hatuko tayari kukubaliana nalo, mnatulazimisha kwa nguvu. Yani wewe unamlazimishaje mtu kufuata dini yako kwa nguvu, kwa mtutu? Hata huo Uislamu umekataa. Huyo Mungu muumba wa ulimwengu hakulitaka hilo, kasema la ikraha fi dini, sitaki muwaingize watu kwenye dini kwa nguvu. Usimshikie mtu silaha ukamwambia ukitaka usitake utasilimu. Hakuna. Mrai, mshawishi, ongea naye, mpe hoja, dalili, aingie kwa ridhaa yake na mapenzi baada ya kumfahamu aliyemuumba. Usimlazimishe. Ukishindwa kumshawishi kwa nguvu ya hoja, mwache kama alivyo. Huyo ndo hajawa huyo aliyeumba kaumba na akasema mtatofautiana. Huwa alladhi khalaqakum, Allah ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, baada ya kuumbwa mmegawanyika, miongoni mwenu wanatoka makafiri na miongoni mwenu wanatoka waumini. Sasa aliye kafiri kafiri tu anabaki hivyo, huna juhudi ya kumfanyia. Hata mtume kashindwa na watu waliokuwa anawapenda sana, ndugu zake, jamaa zake, wazee wake wa karibu, kang'ang'ania mpaka Allah akamwambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe pamoja na wadhifa uliopewa mtume wa Mungu, lakini huna uwezo wa kumwongoa kila unayempenda. Walakin Allah yahdi man yashau, lakini Allah mwenyewe ndo humpa hidaya anayemtaka, na anayemtaka Allah ni yule ambaye mwenyewe anataka. Sasa we fikisha ujumbe, yule wakuwa atakuwa tu, na yule ambaye sio wakuwa huwezi kumlazimisha. Innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumwongoza kila unayempenda. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humwongoa amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah anajua katika viumbe wake yupi anaweza kuelekea kuipokea hidaya. Wewe unaweza ukawa mtu humjui wala hayupo karibu yako, lakini wa kuongoka ataifata mwenyewe hidaya, na hawi mkaidi akikinaishwa kwa hoja. Yule wa kupotoka hoja zako zote utamaliza, hawi. Sasa usilazimishe katika masala ya imani. Hataki mtu, achana naye, mwache afanye anayoyafanya. Ndio maana tumewekewa siku ya kwenda kupewa majumuisho, hisabu, malipo, matokeo ya mitihani yetu. Mtu mpaka ukweli akiuona ndo ataamini, lakini siku ya kuja kuona ukweli imani yake itakuwa haisaidii tena. Sasa Nabii Shuaibu katishiwa moja katika mawili litatokea. Akasema hamwezi kutufosi jambo mnalotaka nyinyi. Hapa mjini hatoki mtu, Na wala haturudi kwenye dini yenu. Sasa kama nyinyi muna la kufanya, tunamwachia Allah hukumu mwenyewe baina ya makundi yetu mawili. Kalipeleka huko ilipofikia critical point, hali tete, akalishtaki swala kwa aliyemtuma kazi. Nimefikia hapa uwezo wangu na viumbe wako wana msimamo huu, umewapa mwenyewe nguvu. Sasa fanya maamuzi. Walistifahamu lilinkari, suala alilouliza Nabii Shuaibu, awalau kunna karihin, turudi kwenye dini yenu hata kwa nguvu, kwa kutulazimisha. Sio suala kwamba anauliza apewe jawabu. Alistifahamu lilinkari, swali lake maana yake hilo mnalolitaka haliwi, hatukubaliani nalo, ni kukataa. Yani hata mkitumia nguvu hapa hatutoki, na kwenye dini yenu haturudi. Kama mna la kufanya ndo tunalisubiri, fanyeni hilo la kufanya. Kad iftaraina ala Allahi kadhiban, tukifanya moja katika hayo mawili itakuwa tumemzulia uongo wa Allah, tumesema uongo upande wa Allah, kama kile tulichohubiri sio kweli, na hatuwezi kufanya kitu kama hicho. In udna fi millatikum, tukirudi kwenye dini yenu itakuwa tulitania pale tuliposema mwanzo, lakini sisi hatukutania. Seriously, huo ndo msimamo wetu. Mola anastahiki kuabudiwa ni mmoja tu, aliyeumba ulimwengu mbinguni na ardhini, na ndiye aliyetuumba sisi. Tunamwabudia aliyetuumba, anatufadhili, anatuneemesha. Sasa turudi kwenye dini yenu kwa kulazimishwa. Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha, tutakuwa tumezua uongo kwa Allah tukirudi kwenye dini yenu baada ya kuwa Allah keshatuongoa sisi, hatumo kwenye mambo yenu. In udna ila dinikum, ikiwa tutarudi kwenye dini yenu, baada an ankhadhana Allahu minhu, baada ya Allah kuwa keshatuokoa, keshatutoa huko kwenye ushirikina, katutoa huko bil imani, wa basarana bil huda, katupa imani sahihi ya kushika na akatupa uoni kwa uongofu aliotuletea. Tunajua kutofautisha kweli na uongo, zuri na baya, alafu tuachane na haya turudi huko. Nakunu mukhtaliqina ala Allahi a'zama anwa'i alkadhibi, tutakuwa tumezua namna kubwa zaidi ya uongo kuzua upande wa Mola wetu. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Hapa haritadi mtu. Msimamo wetu sisi ndo huo, la ilaha illa Allah, na hakuna zaidi ya hapo. Wa hadha, na kauli hii ya Nabii Shuaibu, taisu lilkufari, ni kauli ya kuwakatisha tamaa makafiri, minal audati ila dinihim, yani kawakatia makavu live, wala hakusema nipeni muda nikafikiri nishauriane na watu wangu. Chagua moja katika mawili, kaambia hatuchagui hata moja katika hayo mawili. Harudi mtu kwenye dini yenu, wala hatutoki hapa, ndo kwetu, twende wapi? Wama yakunu lana an nauda fiha, haiwi na haimkiniki kwetu sisi kurudi kwenye dini yenu hiyo, illa an yasha Allahu rabbuna, labda atake Allah mola wetu. Na sio kwamba kuna siku Allah atataka awaambie watu basi ridhianeni nao, abudieni tu hiyo miungu yao, sina tatizo. Maana hilo jambo ni muhali. Kwa hiyo kama halitotendeka hilo, wao watabaki upande wa Allah. La yambaghi wala yasihu lana, haitupasi na sio sahihi kwetu, an nauda ila millatikum wa dinikum, sisi kurudi kwenye mila yenu na dini yenu, haitupasi kufanya hivyo na si sahihi kwetu kufanya hivyo. Illa idha shaa Allahu lana, labda akitaka Allah kututakia sisi alintikasi walkhudhulani, atutakie Mola wetu mabaya, atupeleke kwenye udhalilifu Atuhukumie kupotea, waliyadhu billahi min dhalika. Fayamdhi ala Allahi, fayamdhi fina qada'uhu. Kama kuna jambo lolote Allah atatutakia, maamuzi yake yatatusibu tu, litakuwa analotaka. Wengine huanza vizuri kwenye dini wakaritadi baadaye, Allah huwaachia. Kama tamaa yake mtu ni kwenye maisha mazuri, basi anafuata pesa, habari ya pepo na thawabu za Mungu akaiweka pembeni. Sasa Allah pia huwa anayaachia mambo kama haya, anaruhusu yanafanyika. Wako watu wanatoka kwenye haki sababu wanasema huko dhiki ya maisha bwana, na yeye anataka maisha kama walionayo watu wengine. Sasa anasema kwa kadiri atakavyotaka Allah kwetu, uwezo wa kupinga alilotukadiria Allah hatuna, lakini kwa ridhaa zetu, kama mnatuuliza tuchague moja, hatuchagui lolote. Ipite kadari ya Allah, labda ndo litakuwa mtakalotaka. Lakini hapa haondoki mtu wala haritadi mtu, na Mola wetu tunamtegemea, ana uwezo wa kutuhifadhi. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, Mola wetu kila kitu kwenye ulimwengu wake kakizunguka kwa elimu yake, ni mtambuzi wa kila kitu kinachojiri katika ulimwengu. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, yani wasi'a ilmuhu kulla al-ashya, elimu ya Allah imevienea vitu vyote ulimwenguni, anajua kila kitu. Wewe na neema zako na ukafiri wako, aliyekuumba anakujua, anajua nina kiumbe wangu kafiri, nimempa neema lakini hanishukuru, ananikufuru. Na mwingine mnyonge tu lakini anasubira, anajua hichi halali kwangu, hichi sio halali, anafuata utaratibu. Allah elimu yake imevienea vitu vyote. Akasema Nabii Shuaibu, ala Allahi tawakkalna, nyie amueni tu mtakavyoamua, tunamtegemea Allah. Ala Allahi tawakkalna, tunategemea kwa Allah. Yani itimaduna, tegemeo letu ala Allahi, tunategemea kwa Allah. Wa huwa alkafi, Allah ni mwenye kutosheleza. Liman tawakkala alaihi, kumtosheleza yule anayemtegemea. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wala woga, amueni lolote mnalotaka kuamua, sisi tunajua tuko upande wa Mola wetu, fanyeni tu mnavyotaka kufanya.